Bashiru.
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 Ndio.
Mtume, kwanza nikuombe samahani.
Naomba msamaha.
Niombe msamaha kwa sababu sikukuamini.
Ulikuwa uniamini?
Nilikuwa sikuamini kabisa. Lakini nimekuja hapa kumwabisha shetani.
Ndio.
Mtume, mimi nimehangaika sana kwa waganga.
Aha.
Kila mganga unayemjua wewe, maeneo yote ya waganga. Amini Sumbawanga nilishafika.
Sumbawanga umefika?
Nilishafika.
Aha.
Msumbiji nilishafika. Ukikutana marafiki na kuambia huyo sio mganga, nenda kwa mganga huyu. Kwa mara ya mwisho nishafika Ngende.
Ndio.
Najua nikisema Ngende wale ambao wanaamini imani hizo kwa wakati ule wanafahamu.
Ndende.
Ngende.
Ngende.
Ngende. Hizo zote katika harakati za kutafuta uchumi.
Ndio.
Nimehangaika, lakini kwa mara ya mwisho nikasema sasa imefikia hatua ya kuacha kila kitu. Hebu nimshukuru Mungu. Mtume, mimi nilikuwa na wanaita power bank tatu. Nilikuwa na power bank ya Sumbawanga, nilikuwa na power bank ya Ngende, Hirizi.
Power bank. Inakuwaje hiyo power bank? Hirizi.
Nilikuwa na power bank ya Ngende. Kwa hiyo nilikuwa natembea na power bank tatu mfukoni mwangu.
Unatembea nazo mfukoni?
Natembea nazo mfukoni. Lakini Power bank mara ya mwisho
kumbe zinaitwa power bank eh? Mara ya mwisho.
Mara ya mwisho nikaenda kwa mganga pale Masasi. Mama mmoja namfazi kwa jina tu.
Ndio.
Nilipokwenda pale nikaambia, niliondoka likizo maana mimi ni mtumishi wa idara fulani.
Ndio.
Nilienda likizo pale, baada ya kufika mwezi mmoja nikakaa pale. Mtume,
unakaa hapo mwezi mzima?
Nasema?
Unakaa mwezi mzima hapo hapo kwa huyo mama, mwezi mzima.
Mwezi mzima kwa mganga. Ukifika pale hatua ya kwanza unavua viatu.
Hatua ya kwanza
unavua viatu. Yaani wewe utoke umetoka ofisini, umetoka ofisi gani siji, wewe ni unavua viatu. Ukishavua viatu mtumishi, kwa muda utakayekaa pale hautakiwi kuwa na viatu. Saa 3 ukifika wote mna foleni pale.
Mna foleni?
Mna foleni, mnafanya maombi, mnamsifu.
Mnamsifu yeye.
Mnamsifu huyo.
Wewe unashindwa kuamka operation komboa familia saa 3 kuomba. Wenzako saa 3 wanamsifu mtu. Kila siku. Ukiwa bila viatu.
kila siku Bila viatu. Na kuna mwenyekiti na watumishi wengine.
Kuna mwenyekiti
na watumishi wengine. Hiyo ilikuwa mwaka 2022.
Ndio.
Kabla sijajua hii madhabahu. Baada ya kurudi nikasema sasa naenda kumaliza kila kitu. Na wakati huo nilichukua mkopo.
Mkopo.
Mkopo. Nikachukua mkopo nikafanya biashara. Biashara ikakata. Akaniambia rafiki yangu nenda, ndio kanipeleka Kurungu. Baada ya mwisho nikachukua mkopo mkubwa kwa sababu niambiwa biashara kubwa ndio faida kubwa. Wale wafanya biashara watafahamu hicho kitu. Ili upate faida kubwa nataka uwe na mtaji mkubwa. Nikaenda kujilipua serikalini. Nikachukua mkopo milioni 7 nikaingia kwenye biashara.
Milioni 7.
7.
Ukaenda kufanya biashara.
Ikaacha 1/3 ya mshahara. Watumishi wanafahamu.
1/3 ya mshahara.
1/3 ya mshahara. Yaani kama utapokea 150,000 utapokea 50,000. 100,000 yote inaingia kwenye mkopo.
Inaingia kwenye mkopo.
Na ukicheza masiala miaka 10 yote utatafuta hiyo pesa.
Aha.
Baada pale nilivyochukua mkopo nikajua sasa naenda kufungua biashara. Nikafungua biashara ya chips, nikafungua duka la chakula, nikanunua pikipiki. Vile vyote after 3 months katika kila kitu.
Zote zilikwisha.
Zote zile. Nikasema bado. Akaniambia ulikosea masharti kule kwa mganga.
Mganga.
Nataka uje tena. Akanipa mwezi mmoja saa 8 za usiku unaamka unasali.
Aha.
Ukishasali unaenda kuoga.
Aha.
Unaenda kuoga uwanjani.
Ndio.
Kama umepanga anakuambia kaoge uwanjani. Kama umekaa nyumba ya kwako kaoge ndani.
Anakuambia ukaoge uwanjani kwenye nyumba ya kupanga.
Ndani,
Uoge kwa nje.
Uoge kwa nje. Kwa hiyo kilichotokea sasa,
unaoga wapangaji wenzako?
Ukikaa kwa umepanga, yani kama umepanga chumba, unatakiwa uoge nje. Kama ni nyumba yako unatakiwa uoge ndani. Kwa muda wa mwezi mmoja, nitembea kama siku 3 4 wiki nilichoka. Kwa sababu mara ya mwisho niliambiwa ukionekana na mtu hiyo dawa haifanyi kazi. Akikuona tu hiyo dawa haifanyi kazi.
Kwa hiyo unaamka saa ngapi kuoga?
Saa 8 za usiku. Nilitembea kwa muda siku 14 nilishindwa mtume.
Unaoga?
Inaoga. Hakuna mafanikio. Kaambia ulikosea dawa. Nikasema sawa. Shemeji yake ananiambia mbona unahangaika? Yeye alianza kukua.
Nani huyo?
Shemeji yangu yupo hapa. Anaitwa Carolina.
Mwambie shemeji njoo.
Shemeji njoo. Kwa hiyo akaniambia unahangaika? Mimi kuna TV huwa nafuatilia. TV gani? Akamwambia Rise. Muda huo mimi natumia simu. Mtume, hata kiwanja sina. Kwa muda wa miaka 12 sina kiwanja, similiki usafiri. Yaani mimi nilikuwa zero. Na kile kiasi kilichobakia nilienda kukopa tena kwa bandaumiza.
Ukakopa tena.
Yaani unaenda kukuacha kadi alafu unachukua hela, unafanya marejesho. Ile naye ilipigwa, haikuzaa chochote. Kwa hiyo sasa ikawa mimi ni kulipa mshahara na kukopa dukani. Nilikuwa zero. Baada ya hapo akaniambia fuatilia. Nilivyofuatilia alikufa panyabuku.
Baada ya kufuatilia maombi,
Alikufa panyabuku. Wakati huo na zile tunasema power bank tatu.
power bank unazo.
Yani nilikuwa najaribu ni kweli au ndio hivyo tena.
Ulipofuatilia akafa pajabuku nyumbani.
Akafa panyabuku nyumbani, nikasema kweli hii inawezekana ikawa kweli. Ngoja niendelee kuangalia. Imeendelea. Baba mwenye nyumba, maana nilikuwa nimepanga. Baba mwenye nyumba ananiambia nimepoteza meza.
Nimepoteza
Meza alinunua kwa gharama kubwa sana.
meza.
Meza.
Ulikuwa unaifahamu meza yake?
Hamna cha meza. Meza zilizopo ziko hapo pale pale. Nikasema meza hii. Hey.
Ukaanza kujiuliza meza.
Nikasema hizi meza gani? Nikasema it's okay. Naamini kuna jambo linatokea, kuna mkono wa mtu. Sasa nikachukua zile power bank mtumishi, nikaenda kuzichoma moto.
Aha. Ndio. Power bank zote.
Power bank zote. Nikasema sasa hapa pana mkono wa Mungu. Mtume, baada ya pale nilianza kuona mabadiliko, changes. Nimetoka pale nikamiliki, nilivuna korosho. Nilipovuna korosho ukaja Mtwara mtumishi mwezi wa 10 na of course kama si mwezi wa 10, 12, 10 kwenda mwezi wa 10 pale. Ulikuja Mtwara kwenye kongamano lile.
Ndio.
Lakini baada ya kuja pale baada ya kurudi nikafungua duka, nikafungua ofisi za hizi mashine za siku hizi za game hizi.
Aha.
Watoto wanacheza na nini, wanacheza cheza.
Ndio. Aha.
Nina ofisi hizo nishafungua. Nikarudi, nimekaa nikasema it's okay, sijapanda daraja. Nataka niombe nipande daraja. Nipande daraja.
Daraja.
Nikaandika maombi. Mwaka jana mwezi wa 6 nimepanda daraja na mshahara umeongezeka.
Ukaandika. Tayari.
Tayari. Nikasema kama nimepanda daraja, dada yangu wakati ule naamini hizo power bank nilimpeleka kwa mganga yule wa mwisho wa kukesha.
Dadako.
Nilimwacha hapo hapo.
Ulimwacha hapo?
Hapo hapo. Wamekaa mwaka mzima.
Alikuwa na shida gani?
Na mimi silikuwa kwenye majaribio kwamba huyu mtume ni kweli, nikiona mimi naelekea naenda kwa watu wale waganga, kwa waganga pale. Basi.
Ulimwacha kwa waganga, ana shida gani?
Ile ilikuwa ni chizi.
Alikuwa kichaa.
Chizi anavuliwa nguo, anatembea uchi wa mnyama. Basi baada ya pale nikasema kama nimepandishwa daraja, kama nimefungua ofisi, kama na ofisi nyingine, kwa nini dada yangu? Nikasema it's okay. Nikaamka saa 8 za usiku. Mimi nilikuwa natumia simu na nanyanyua mafuta nyumbani, yale yanayouzwa dukani. Mtume, mimi nilisema nataka niende kwa Mwamposa mpaka nione mabadiliko kwangu.
Kwangu.
Na nikifika, kwa sababu kwa nganga nilitembea nikiwa sina viatu kwa muda ule, naenda kusimama madhabahuni bila viatu. Mtume, mimi sina viatu hapa.
Umevaa?
Sina viatu.
Aha, hujavaa viatu.
Viatu viko pale, nimeamua kufura. Yule ananiuliza nini, nikasema niliahidi.
Ulisema uliahidi.
Kama kwa mganga nilikaa kwa muda wa mwezi nzima sina viatu, wai kwa Mwamposa ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi mabadiliko akaendelea. Nikapata wazo, akasema ulikuwa unafanya kongamano kwenye TV, huwa nakaa napoteza muda sana angalia.
Ndio.
Na kama unaangalia sana kipindi hiki, nikamwambia huwa na mambo yangu. Utakapoamini nitakushauri. Kwa kweli kuna washiriki wakaanza kufuatilia. Nikamwambia basi kuna moja mbili, unavyoona hiki ni kwa sababu ya moja mbili tatu. Kwenye simu tunaunganisha ile, tunaunganisha pale, tunaangalia kwenye simu, nikasema it's okay, nataka TV.
Ndio.
Nataka washiriki wamekuja wengi pale nyumbani kwangu, nataka TV.
TV.
Mtume, nilipata TV inchi 43 mbili ziko, nikaweka pale, zipo.
Ukaweka nyumbani.
Lakini hilo sitoshe, nimefungua nasari.
Shule.
Nasari.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtume, mimi nina mengi ya kuzungumza, lakini la mwisho, dada yangu yule Amka saa 8 ya usiku nikafanya maombi, nikapeleka maji mimi mwenyewe.
Ndio.
Nikaenda nikamwambia nataka maji hayo yatumiwe na yule mume wake. Mpe maji. Ndani ya siku 3 huyo dadangu anakuwa mzima. Mtume, kwa imani nilionayo mimi, dadangu amefunguliwa hivi, ni mtu wa kazi.
Amepona.
Nilikuja naye Mtwara lakini sikupata ushuhuda, lakini ninaahidi, na hivi vitu vyote vipo kwenye simu, isipokuwa simu ilipata mtikisiko kidogo, Ilipata shida.
Ilipata shida.
Haya yote hapo kwenye simu. Kwa hiyo amefunguliwa na hivi anafanya kazi, mimi mwenyewe ni shahidi.
Ndio.
Anasuka, ana wateja, ana kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Utukufu kwa nani? Huyu dadako. Dada, wewe ndiye ulimwelekeza huyu.
Ndio.
Anayoshuhudia hayo ni hivyo ilivyo.
Ni kweli dada yake alikuwa kichaa, yani alikuwa anashinda kwenye jua.
Kichaa.
Anafungwa kwenye gogo kwa sababu alikuwa wakimwachia anavua nguo, anapita kutembea, anapiga watu.
Sasa hivi
mzima kabisa.
Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Nimefurahi sana kwa sababu hata mwenyewe Mungu amenitendea mambo mengi sana.
Na wewe?
Ndio.
Mungu amekutendea nini?
Nashukuru Mungu kwamba mtoto wangu alikuwa anaanguka kifafa mdogo.
Ukamleta hapa.
Nikaja naye hapa, kwa hiyo kifafa amepona. Na Hana kifafa.
hana kifafa tena. Pigia Yesu makofi.
Na